Nini hapa? Na niambie huyu ni nani? Kwa muda wote mnakutafuta, muda wote unafanya pumbavu, sio? Irene. Vipi mdogo wangu?
Hamna.
Shida nini? Mbona kama nakuona uko sawa?
Niko sawa tu kaka.
Unajua mimi ni ndugu yako na haipaswi kunificha chochote. Hebu niambie una changamoto gani mdogo wangu?
Kaka, kama kungekuwa kuna shida yoyote ile, mimi ningekuwa nishakwambia tayari. Mimi niko sawa.
Irene, kutokana na kipindi kifupi nilichokaa na wewe na kufahamu vizuri sana mdogo wangu. Na kwa nini unifiche kama una tatizo? Na wakati mimi ndo kakako au una kaka mwingine?
Hamna kaka.
Basi sawa, mimi natoka. Ila naomba uandae chakula nikirudi nikute chakula tayari.
Sawa kaka.
No, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Vipi rafiki yangu, mbona nakucheki zaidi ya mara kadhaa, sikupati, nakuja kwenu sikukuti, na nimemtuma rafiki yangu ule Moli zaidi ya mara kadhaa, mbona huonekani rafiki yangu?
Kuhusu nini?
Uelewi rafiki yangu kama mimi nakupenda?
Sikiliza. Tatizo lako wewe hujielewi. Hujui chochote kuhusu mimi. Si kula, si kwa mavazi wala kwa chochote kile. Hivyo basi tu ibaki kuwa hivyo. Kaa mbali na mimi.
Sio kwamba mimi sikujali, no. Tatizo ukiangalia hususan mazingira yangu yenyewe sasa hivi na mwenyewe biashara zangu unazijua za madafu, ukiangalia sasa hivi mvua minazi haipandiki, no. Madafu yenyewe ukitoka unazunguka na jua ili yote la saa 7 unakuta unauza dafu moja, dafu moja hilo hilo, no, ni kuonge wewe nile mimi jamani.
Sasa mimi inanihusu nini? Wewe si ndo mwanaume? Wewe ndo unatakiwa ujue majukumu yangu. Lakini wewe tatizo lako, yani upo upo tu hueleweki ni mvulana au ni mwanaume. Nikikuomba shilingi 5,000 unanipa buku. Nikikuomba shilingi 10,000 utanipa buku jero. Sasa hiyo mimi ya kazi gani? Au ina msaada gani kwangu? Kweli tutafika?
Kama shida ndio hiyo, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Na mvua huu mimi nitakwea minazi, nitakwea hata na kamba, yote kwa ajili yako. Na ninavyokupenda na ninakuahidi nikija jioni lazima nikuletee dafu. Jinsi ninavyokupenda wewe yani. Na lile dafu moja mimi nauza buku, lakini nitakubali katika lile buku ya dafu 250 nachukua mimi, 750 nakupa wewe.
Hivi una akili timamu kweli? Hivi ukiniona mimi wakupatiwa 750? Eh?
No. Sio kwamba namaanisha wewe ni wa 750. Hapana, lakini ni kipato changu ninachokipata.
Sikiliza. We bado hujajielewa. Ila utakapojielewa utakuja utanifuata.
Jamani, no.
Irene mdogo wangu, nimekuita hapa lengo na mazumuni tuzungumze. Na naona umekaa muda mrefu sana nyumbani. Sasa naona unahitajika kama mtoto wa kike upate cha kujishughulisha.
Sasa nataka kujua kutoka kwako mdogo wangu, ulikuwa unahitaji nikufungulie biashara gani ili wewe mwenyewe unaona baadaye inaweza kukuletea profit? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na unahitaji matumizi mengi, na kuna vingine siwezi nikakufanyia mimi tu, unahitajika ujifanyie wewe mwenyewe. Sasa ningependa nikuwezeshe mdogo wangu, au unasemaje?
Ni kweli kaka unachokisema, ila kwa muda huu umenishtukiza kidogo. Nikawa naomba unipe muda baada ya siku 3 niweze kufikiria kwamba nafanya biashara gani ili niweze kukupatia jibu.
Ah, sawa, haina shida. Lakini pia nataka kujua, kabla hujakuja nyumbani kuishi na mimi, huko nyumbani na mama ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa sifanyi biashara yoyote ile. Baada ya kumaliza shule nilikuwa nyumbani tu nimekaa nasubiria majibu.
Oh. Basi haina shida mdogo wangu. Mimi naona hilo limeisha. Utapokuwa tayari utaniambia, wala usiwaze. Nikiwa kama kaka au mlezi wako, ni jukumu langu kuangalia ili nijue changamoto zako zote ambazo unapitia. Okay, tunaweza kuondoka.
Hivi wewe unajisikia raha kufua hiyo minguo? Wakati muda huu wanaume wenzako wote washaenda kutafuta kipato. Wewe ukoje wewe? Oa basi, utaendelea kufua hiyo minguo mpaka lini? Eh? Mpaka lini hiyo minguo utaifua wewe? Hivi huoni aibu? Mbaba mzima kama wewe unafua hiyo minguo. Kinachokufanya ushindwe kuoa ni nini? Alafu unavyoondoka huko kuzurura, unafikiri mimi hapa nabaki na nani au unaniacha na nani? Au ikitokea siku nimepata homa ya ghafla hapa?
Hivi wewe mbona una kelele?
Sasa mimi si ndo nakwambia.
Mdoto unaongea na kusikiliza tu. Kuoa kwa wewe unajua kuoa wewe. Unataka nikuletee mtu hapa akutese, eh? Akuchome mikono moto, akunyime chakula, akulaze nje, si ndio? Sasa subiria, wewe si unataka hivyo? Ngoja. Nina mtafuta mtu namleta hapa. Usije ukasema oh baba nimenyimwa chakula. Wewe subiri. Oh nimekula sijashiba. Na acha hela ya nyama, anapika tembele. Sasa subiri.
Hata kama hivyo, wewe unafikiri wanawake wote ni wabaya au wote wanatesa watoto? Mimi sipendi bwana, fanya uoe. Wewe unafikiri kazi zote mimi nitaziweza hapa? Kupika, kuchota maji mimi, ile pipa lenyewe mimi sitalijaza na utaenda kuchota mwenyewe.
Hebu sikiliza bwana, sitaki kelele hapa. Kuwa na heshima. Mi baba yako ujue. Hebu kwanza nenda kajaze ile jaba kule.
Mimi nimechoka.
Nenda bwana kajaze. Jeuri jeuri tu kuoa kuoa, wewe unajua kuoa wewe.
Ehe, ndugu yangu. Vipi? Naona kama kawa. Sasa mbona mwanangu ile nisubiri mara ji mara ji mara ji ndio umeondoka, shida nini?
Mwanangu mimi kila nikichungulia pale naona kabisa wewe si wa kutoka sasa hivi.
Si unajua mwanangu mapenzi. Yule mtoto mimi namuelewa mwanangu. Na ndio maana unaona pale nimekaa kwanza napiga porojo napiga porojo napiga porojo napiga porojo kama unavyonijua Chaduli. Mbona mtoto namuelewa jambo langu. Hapo hapo wenyewe tushaikana appointment kwamba mtoto anataka dafu. Na mimi ndio maana unaona nishabadilisha nguo, nishakula nguo za kazi naingia kazini. Unajua si watu wa kazi. Kitu kwa kazi ninafanya kazi, naenda kumtafutia mpenzi dafu.
Sikiza nikwambie Duli mwanangu.
Niambie.
Unajua tatizo lako wewe haupo serious. Una mapepe, hujatulia. Yaani kuna vitu unafanya kiasi kwamba mtu yoyote hawezi kukuelewa. Yule mwanamke anajielewa Duli. Wewe mwangalie kwanza hata mavazi yake aliyovaa. Duli, yule mwanamke sio kama hivi videmu ambavyo vimetiwa ndimu mtaani kwetu. Anajiheshimu, anajistiri. Sawa? Anajijua kwamba yeye ni mwanamke, anatambua thamani yake, sio kama wewe. Yaani wewe haupo serious. Mimi nakuona wewe haupo serious. Yaani mimi kwa kifupi naweza nikasema wewe bado ni mtu ambaye hujajielewa, bado hujajitambua. Hebu jaribu kuwa serious. Sawa eh? Jitambue wewe ni mwanaume. Jaribu kukaa kwenye nafasi yako kama mwanaume. Atakuelewa. Eh? Kwa sababu kama mwanzo hakuwa hivi. Leo unaona anabadilika, sijui akujali, sijui akusikilize. Hii yote inatokana na wewe hauko serious.
Ngoja kwanza. Sasa mwanangu, unataka niwe serious, serious, yani serious niweje? Maana si serious kama hivyo. Mpenzi kaniagiza dafu, nimebadilisha nguo, naingia minazini, naenda kumletea dafu. Anaenda kuniambia kidogo siko sawa, ni akili zangu kidogo ziko.
Ah, mi acha tu nikwambie kwamba utakapokuwa serious mwenyewe utajijua kama upo serious.
Babu, sikia. Mimi naenda kuforce, wewe si hutaki kuoa. Wewe unataka kila siku kama hivyo unakaa. Wewe mimi nishakujua wewe baili. Ndio tatizo lako mpaka kuoa hutaki. Sasa mimi niache sasa, naingia mzigoni, naenda kuchuma dafu, jioni nishamwahidi mpenzi nampelekea dafu mamzuri. Wewe mwenyewe unamuona kitoto jinsi kilivyo, kitoto comfortable, kadogodogo fani au wenyewe wanasemaga kaka, kale kakuku kako kadogodogo kako wapi kaka? Ndo kale. Mimi acha nikatafute dafu nimpelekee mchumba. Wewe endelea kuvua.
Ah, Chaduli mwe.
Wewe. Oa, baadaye mwanangu.
Poa.
Vipi shoga yangu?
Safi, mambo
Poa, uko poa?
mzima, karibu.
Asante.
Niambie shoga yangu.
Basi shoga yangu, wakati naenda gengeni, kuna mkaka mmoja nikakutana naye njiani. Yaani nimetokea kumpenda sana sana, sielewi nimemtendea kitu gani. Yaani nampenda mpaka nampenda tena.
He, Aileen, yani umemwona leo leo na kumpenda leo leo kweli?
Yaani mimi mwenyewe nipo sijielewi. Yaani nilipokutana naye tu nikamwangalia uhandsome wake. Yaani nikatokea kumpenda, yaani mpaka kulala sasa na mwaze moja kwa moja.
Sawa. Je, hukuchukua hata namba zake za simu?
Kwa jinsi nilivyovurugwa, sikukumbuka hata kuchukua namba yake. Ila ninakumbuka aliniambia kwamba jina lake anaitwa Steve.
Steve? Yukoje huyo?
Mfupi hivi, ana minywele minywele kama rasta fulani hivi.
Huyo mtu mimi simfahamu. Ila kama uliweza kukutana naye, basi unaweza ukakutana naye kwa mara nyingine. Halafu isitoshe, wakina Steve ni wengi mtaani hapa. Kama ulikutana naye mtaa huu, huenda naye ni mkazi wa mtaa huu huu. Kwa usijali, utakutana naye tu. Sawa shogangu.
Basi sawa shoga yangu, mimi ilikuwa ni hilo tu. Kama nikikutana naye tena kwa mara nyingine, pia nitafurahi sana na hisi nitamuomba namba yake.
Haya.
Ilikuwa ni hilo tu shoga yangu, maana kule nyumbani nimemwacha brother yangu peke yake. Nikitoka kidogo tu kakaangu anakasirika sana. Kwa hiyo sipendi kumkwaza kakaangu, maana tumebaki wawili tu.
Basi sawa kipenzi, mi siwezi kukusindikiza.
Basi sawa, kwa heri.
Ndugu yangu Karimu, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na mambo mengi huwa tunafanya mimi na wewe, ila kuna kitu ndugu yako kinanisumbua sana katika moyo wangu.
Yes.
Nishajaribu kukaa nacho sana, kukifikiria, lakini jibu nimelikosa. Labda wewe ndugu yangu unaweza ukanipa ushauri uliokuwa mzuri. Unajua pale nyumbani naishi na dada yangu.
Na yule dada yangu tumechangia baba, lakini cha ajabu najikuta nampenda. Yaani nikimwona tu najikuta nina hisia naye za kimapenzi. Sielewi kwa nini. Nishajaribu kujizuia namna moja ama nyingine, lakini naona inashindikana. Sijui kwa nini. Why?
Pole sana ndugu yangu, maana huo ni mtihani. Ni mtihani tena, naweza nikasema kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.